Koffi Olomide is a proud dad. Ni baba mwenye kujivunia mafanikio ya binti yake Didi Stone ambaye ametunukiwa cheti kwa kuhitimu. Hii ni shahada ya biashara ya fashion, Bachelor of Fashion Business. Ameshare kupitia Instagram Koffi Olomide na kuandika kwa Kifaransa, lakini bahati nzuri ni kwamba ukibonyeza kwenye translation pale na kuletea Kiingereza. Amesema, my baby, my heart, your dad is proud of you and thank you for this well-earned diploma. May God continue blessing you, the GOAT, the greatest of all time. So anasema tu kwamba mwanangu, moyo wangu, baba yako, ninajivunia sana na nashukuru kwa kupata hii hapa diploma. Yeye amesema diploma, lakini huku kwenye hii barua imeandikwa ni bachelor. Mungu aendelee kukubariki. Na katika hii sasa screenshot ambayo inaonesha ni barua ya kuthibitisha kwamba amefanikiwa na amehitimu hayo masomo yake Didi Stone, imeandikwa Kifaransa, na kimbilio letu ni sio mwingine zaidi ya Jibril kutoka Burundi, mwakilishi wetu kutoka huko. Ametutafsiria barua hiyo kwamba imeandikwa hivi: mimi Megan Simon, kiongozi wa shule ya EIDM, naweka sahihi kwa kuthibitisha kwamba Olomide Didi Stone aliyezaliwa tarehe 17 Julai mwaka 1999 amefanikiwa kuwa na pointi zinazoombwa kwenye chuo chetu ili upate shahada ya chuo kikuu au kibali license katika taasisi yetu kwa mwaka wa chuo kikuu 2020-2021. Alipata credit 180. Imefanyika Paris tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2021. Na Didi mwenyewe ameshare hiyo barua kupitia Insta story yake, huku pia akiriposti baadhi ya pongezi kutoka kwa watu mbalimbali. Kiukweli kama unamfuatilia Koffi Olomide, yuko karibu sana na wanaye, hasasa Didi Stone yuko very proud na mtoto wake. Ni kitu kizuri sana hii kuona, kwa sababu amekuwa baba mzuri kuanzia amezaliwa mtoto wake mpaka amekuwa hivi. Yaani ni ngumu sana kwa wasanii wengi maarufu na wajua wengi, utaona labda amekuwa na watoto tu wa nje na nini, ile kuwa na family hivi sio wasanii wengi sana wana hiyo desturi. Kwa hiyo kuona Koffi Olomide yuko like a very proud father hivi ni inspiration kwa watu wengine vile vile ambao wapo na familia moja, mke mmoja, wanaishi pamoja na wanawalea watoto wao vizuri kabisa. So yuko proud sana, na Didi Stone anafanya vizuri sana huko Paris katika masuala ya fashion, mitindo, na ndio maana ameamua kusomea kabisa hii ni biashara ya fashion.